Ya upanzi ya miti iliyoandaliwa na serikali ya kaunti ya Machakos ilitoa nafasi kwa gavana Wavinya Ndeti kuzungumzia mipango yake katika kuwawezesha vijana wa kaunti hiyo. Gavana huyo akidokeza kuwa kama serikali ya kaunti wananuia kuongeza idadi ya vijana kutoka 1,000 hadi 2,000 katika mpango ulioanzishwa wa kuwawezesha vijana kiuchumi.
Tumekuja nimewaona na tena leo tumepanda miti. Kila mtoto alikuwa na miti yake. In fact, it's more than 1,000 because there were extra ones. So here they are also trying to change their camp and we are going to invest more on the camp na to expand kuhakikisha tunaweza sasa wale wangeweza kutoshea hapa ni 1000, kuhakikisha God willing ile ingine tunaweza kuchukua watoto 2000 na hao watoto tutapindua maisha yao. Wengine wao walikuwa wanakunywa vile nimwambia dawa za kulevya, and you see them now, they are clean, they are neat. And for us we say we must give our children hope, and there is hope in their lives.
Amekiri kuwa vijana wengi hawana ajira na kwamba ni jukumu la serikali ya kaunti kuwasaidia katika kupata nafasi hizo. Aidha, Gavana Ndeti amesema kuwa wanafunzi wanatarajiwa kuhamia kwenye vituo sita vya elimu katika maeneo mbalimbali ya kaunti ambazo watajiandikisha kusoma kozi mbalimbali za ufundi kabla ya kujiunga na huduma za jamii.
Toto, they are supposed to pass out from their boot camp. Hii they are passing out on a Friday. Na kutoka hapa we are having five centers of excellence. Although tumesema wa agriculture tutawaacha hapa. So we are going to have six centers of excellence. Mahali wataenda watrainiwe kwa ile course wanataka, wapate certificate. After certificate, wale wanataka kuendelea na diploma, waendelee na diploma. So we have a plan for them. Na wakimaliza hata certificate, we are going to be able to equip them to go and start their own businesses. Wale tunaweza kuwachukua kama county, tuwachukue.
Wakati huo huo, gavana huyo amewataka viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Machakos ambao wamekuwa wakitumia vijana kama mawakala wa vurugu za kisiasa kukoma, akisema kwamba MYS imekuja kwa wakati ufaao ili kutoa fursa bora kwa vijana katika maisha na kuahidi kuwa atazidi kuwasaidia vijana wa Machakos kuboresha maisha yao.
Na watoto wengi huko nje hawana vitu za kufanya, na ndio naona wale politician wanakasirika. Kwanza kuna wengine walikuwa wanatumia vijana wengine huko kufanya mambo mbaya, na hao vijana ndio nimeokota wote nimelete hapa. So hawa politician wanaona mama anawamalizia customer zao, na mimi I am ready to finish your customers until Jesus come because I want to change the lives of these children. Maneno ya kutumia watoto wa watu vibaya mtawacha. Kama unataka kutumia, enda utumie wako. I'm focused on changing the youth of Machakos. Hawa ni watoto wangu 1,000. Nimekuja hapa na kuna wengine wengi nje. Mimi kama mama, hata nikilala ninalala vizuri.
Immaculate Karimi, Undugu TV.